Waamuzi mlango wa 4, 14, 15, nitafuka twende mstari wa 21. Maandiko inasema hivi. Waamuzi 10 mlango wa 4 mstari ule wa 14. Maandiko inasema hivi. Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori, na watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa mguu. Mstari ule wa 21. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kikingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kikingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Ujumbe ambao nimekuja nayo ni kwamba deal na wao. Leo ni siku ambayo tunataka kudeal na wale watu ambao wametusumbua siku nyingi. Tunataka kudeal na wale maadui ambao wametusukuma sana kiwango ya kwamba tumeishi maisha ya uchungu kwa ajili ya wao. Leo ni siku ambayo tuna deal na wao, hatutawaonea huruma. Tuna deal na wao kwa sababu wale watu walipotupata sisi, tulipokuwa na wao hawakutuonea huruma, walitusukuma kiwango ya kwamba hatungeweza kupumua, ni Mungu ametusaidia. Leo ni siku Baba amenituma nije niongee katika nyumba ya Shalom. Tuna deal na wao. Maandiko inasema ya kwamba kulikuweko na vita kati ya huu ufalme na wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba masaa unapoanza mwanzo, masaa huyu mtu alikuwa ni huyu ni amiri jeshi. Masaa alipokuwa akijiinua, wana wa Israeli walikuwa wanaogopa. Wana wa Israeli walikuwa na hofu nyingi kwa sababu ni mtu alikuwa na silaha, silaha ambazo ni kali, ni mtu alikuwa na mamlaka, ni mtu alikuwa na uweza kiwango ya kwamba anaposimama wana wa Israeli walikuwa wanaogopa. Masaa ilipofika, wana wa Israeli walimlilia Mungu, wakamwambia Mungu haje moyo wao, vile ambavyo katika nyumba ya Shalom tumemlilia Mungu miaka mingi, tumemlilia Mungu siku zote, tumemtafuta Mungu ili kwamba Mungu aweze kuingilia kati, na masaa imefika, Baba amenituma nije nitangaze kwa maisha yako, nije nikuelezee, nikuambie ya kwamba masaa ya wewe kulia imeisha. Yule mtu ambaye anakusumbua, Baba amenituma, ameniambia nikuelezee, ashawekwa kwa mikono yako. Yule kile kitu ambacho kinakusumbua hakitakuwa kina uwezo wa kwenda tena. Baba ashakiweka kwa mikono yako. Baba amenituma nije niseme, nitangaze kwa maisha yako. Deal with them. Tuna deal na wao, hatutawahurumia. Tutadili na wao, hatutawabembeleza. Tutadili na wao siku hii ya leo, ikiwa ni siku ambayo Baba amenituma nije niseme ya kwamba enough is enough. Baba amesema wametiwa kwa mikono yetu. Baba amenituma nije nikuelezee, usiogope tena. Mwenye wewe ashashughulika, mwenye wewe ashakuletea, udili na wao, utadili na wao. Ni kwa sababu umepewa uweza, umepewa mamlaka. Udili na wao, udili na wao, udili na wao, usiwaone huruma, utadili na wao.
Waisraeli walilia mbele za Baba, wakaambia Mungu ile shida ambayo walikuwa wanapitia. Kulikuweko na mwanamke mmoja jina lake ni Debora. Leo mimi ni Debora katika nyumba ya Shalom. Leo mimi ni Debora. Baba amenituma. Yule Mungu mmelia kwake siku nyingi, leo amenituma nije nikwambie wewe baraka wa Shalom, wewe nyumba ya Shalom, Baba amenituma nije nikuelezee, usilie tena. Yule mtu anakusumbua ashawekwa kwa mikono yako. Kile kitu kinakutatiza kishaingizwa kwa mikono yako, hakiwezi kikavuka tena, hakiwezi kikakuruka tena, kishawekwa kwa mikono yako. Baba amenielezea nije niseme na wao, nije niongee na wana wa Israeli katika nyumba ya Shalom. Deal na wao leo. Baba amekupa uweza, deal na wao. Baba amekupa mamlaka, deal na wao, usiwahurumie. Deal na wao, deal na wao, deal na wao, deal na wao, deal na wao. Hata wakikimbia usiwaache, wafuate, wafuate. Ni kwa sababu Baba amenituma nikwambie ya kwamba washawekwa kwako. Deal na wao, deal na wao. Maandiko inasema katika kitabu cha Samueli, maandiko inasema ya kwamba Daudi akasema, nitawafuata, nitawafuata, nitawakimbiza. Ndio maana nimekuja kuambia watoto wa Shalom, leo sikukaa comfortably, leo sikutulia. Masaa imefika, tutawafuata. Masaa imefika, tunawatafuta kwa miungu yao, tunawatafuta. Leo ni siku ambayo tunadili na wao. Leo tunawafuata, leo tunawafuata mahali waliingia. Leo tunaingia kwa miungu yao. Leo tunaingia, hatuwaogopi, hatuwaogopi, hatuwaogopi. Tuko tayari kudili na wao, tuko tayari kuwashughulikia. Baba amenituma, Baba amenituma nije nikwambie, deal na wao, deal na wao, deal na wao, deal. Kule walijificha, tunawafuata huko. Kule waliingia, tunawafuata huko. Tena tuna ujasiri, tunawafuata huko. Mahali walituingiza, mahali waliweka vitu zetu, leo ni siku ambayo tunawafuata huko, tunawafuata huko, tunawafuata huko. Mwenye mimi amenituma nije nikwambie, usiwaogope tena, usiwe na wasiwasi, ashaweka kwa mikono yako. Mwenye wewe amenituma nije nitangaze, nyumba ya Shalom hatuogopi, nyumba ya Shalom hatuogopi tena. Tuliwaogopa jana, leo hatuogopi, leo hatuogopi. Tumekuja vizuri tudili na wao, tumekuja vizuri tuonane na wao. Baba amesema leo wamewekwa kwa mikono yako, waliokuchukia, waliokula pesa zako, leo ni siku ambayo pesa zako zinaachiliwa. Leo ni siku ambayo waliochukua pesa zako, leo tunadili na wao, hatuwaonei huruma, hatuwaonei huruma. Kule wamekimbia, tunawafuata, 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 tunawafuata kwa mashimo yao, tunaingia kwa mashimo yao, tunawafuata, hatuwaonei huruma, tunawafuata. Leo ni siku ambayo tutawamaliza. Leo ni siku ambayo hawatajificha. Tumekuja ili kwamba tudili na wao. Baba Niambia nije niseme, dili na wao, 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 dili na wao. Hatuwaogopi, tuna dili na wao. Hatuwaogopi, tuna dili na wao. Maandiko inasema, maandiko inatangaza, Daudi akasema, ninawafuata, ninawashika nyumba ya Shalom, nimekuja kusaidia, ninakufuata, nakwambia kwamba ninakushikia, ninakuletea, ninakushikia, ninakuletea udili na wao. Nimewakimbia, ninaenda kwa maficho yao, nimewashika, ninakuletea udili na wao, udili na wao, udili na Hawatacheza na wewe tena. Ile vitu walikuwa wanajidai nayo, masaa imefika, kwa sababu mwenye wewe amewatia katika mikono yako. Maandiko inasema Debora akaambia yule mtu, akaambia Baraka, kwani wewe haujui yule mtu ambaye yule Sisera adui wa Israeli, Mungu akamtia katika mikono ya Waisraeli. Ndio maana nimeambiwa nije nikwambie, adui wa Shalom, adui wa mama wa Shalom, Baba ameniambia amewekwa kwa mikono yako, usiogope tena. Si masaa ya kulia, si masaa ya kutafuta walianzia wapi, wataenda wapi. Ni masaa ambayo simama tena, ni masaa ambayo kitaeleweka. Mtoto wa Shalom kitaeleweka, mteule wa Mungu kitaeleweka. Baba amenituma nije nikueleze, kitaeleweka leo, kitaeleweka. Wachawi wa kazi yako kitaeleweka, kitaeleweka. Tumeenda huko tudili na wao, tumeenda huko tuwaonyeshe sisi ni akina nani. Wachawi wa nyumba yako, leo ni siku ambayo tunadili na wao, tunadili na wao, tumedili na wao, hatuwaonee huruma, tunadili na wao. Tumesimama kama mashujaa, tumesimama kama mashujaa, tutadili na wao. Nitasema mara saba, tutadili na wao, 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 tutadili na wao. Nitaongeza tena, dili na wao, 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 Tuna deal na wao, tuna deal na wao. Hatutawaogopa tena. Tuliwaogopa siku nyingi, maana walikuwa na makali, walikuwa na panga za chuma, walikuwa na magari ya chuma. Sisi tulikuwa hatuna, sisi tulijiona hatuna. Leo ni siku ambayo nimekuja kusema katika nyumba ya Shalom, hatutaogopa tena. Tuko na gari, gari lisiloshindwa, na gari lako ni Bwana Yesu. Tuko na gari, gari ambayo haiwezi ogopewa, haiwezi shindwa katika mbio. Gari letu ni Bwana Yesu, gari letu ni Bwana Yesu, upanga wetu ni Bwana Yesu. Ndio maana Baba akaniambia nije nikwambie, tutadili na wao, tunadili na wao, tunadili na wao. Walitusumbua, tunadili na wao, tunadili na wao, tunadili na wao. Yule Sisera, Sisera alijidai sana, akaonea wana wa Israeli, akasema ya kwamba nitawamaliza Israeli nzima, nitawamaliza. Alipouawa kwanza akaona amefika, hakujua wana wa Israeli wana mwenyewe, hakujua watoto wa Shalom wana mwenyewe. Na mwenye Shalom sasa leo ametumana, ametuma Debora, nije niseme, ametuma Debora, Ametuma Debora nije nikwambie leo ni siku ambayo tunadili na wao. Leo ni siku ambayo tunadili na wao. Tumejijaza vizuri, tunadili na wao na magari yao itashindikana. Ukiwa na Yesu hawatakuweza. Ukiwa na Mungu hawatakuweza. Ukiwa na Mungu, Mungu atafanya watasumbuka. Mungu atasababisha watasumbuka mbele zako, watasumbuka, hawatakuwa na nguvu ya kwenda tena. Ndio maana nimeambiwa nije nikwambie, tunadili na wao, tunadili na wao na magari yao, tunadili na wao, tunadili na wao. Baba amenituma nikwambie kwamba ashaweka kwa mikono yako, washawekwa kwa mikono yako. Ni wewe sasa usimame vizuri, ni wewe sasa ujiandae. Maandiko inasema yule mtu akakimbia. Katika mstari wa 15 maandiko inasema ya kwamba alipokuwa akikimbia kilishindikana. Yale magari alikuwa anaogopewa kwayo, yale magari haikufanya kazi tena, ilishindikana. Maana Mungu alimfadhaisha mbele ya Israeli, alimfadhaisha mbele ya Baraka, Baraka wa nyumba ya Shalom. Nimekuja kukuambia maadui zako hawana nguvu tena. Maadui zako makali yao, upanga wao hauna makali kukuhusu. Wale walichukua vitu zako imeshindikana. Vitu zako kushikiliwa vimeshindikana. Nyumba yako imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana. Hawatakushikilia tena, hawataendelea kukushikilia. Imeshindikana, imeshindikana. Mungu amesababisha watofike mbele yako, wafadhaike mbele yako. Mwenyewe amenituma. Deal with them, deal na wao, deal na wao, deal na wao. Naambiwa ya kwamba katika kitabu cha Waamuzi mlango ule hapo nyuma, maandiko inasema Samsoni akafungwa. Samsoni alipofungwa akaambiwa na watu wake, hivyo ndivyo tumefanyiwa sisi watoto wa Shalom, tumefungwa na watu wetu. Wakaambiwa ya kwamba tumekuja kukufunga ili kwamba tukuweke kwa mikono ya adui. Nimekuja kukuambia pale wanakuweka si kwamba wao wakumalize, hawatakumaliza. Badala ya wakumalize, wewe ndio utadili na wao. Badala ya wewe wafunge, badala ya wao wakufunge, wewe ndio utawamaliza, utawafunga. Maandiko inasema, maandiko inaniambia Samsoni akafungwa mikono na watu wa nyumba yake, akafungwa mikono na watu wake. Wakamwambia kwamba tutakupeana. Watoto wa Shalom mlifungwa, mkaambiwa ya kwamba tutawapeana kwa maadui zako ili kwamba ufanyike vile wanataka. Nimekuja kukwambia si wewe, badala wafanye vile wanataka, ni wewe utadili na wao. Maandiko inasema Samsoni alipofikishwa, maandiko inaniambia alipoenda kwa miguu, alipofikisha kwa wale watu wale wa Filisti, maandiko inasema ya kwamba Samsoni alikata kamba zao, akapata taya, akakutana na taya, mfupa wa punda, akawamaliza. Maandiko inaniambia, maandiko inanielezea, alipowamaliza aliwapiga watu 1000. Nimekuja kukwambia ukidili na wao si mtu mmoja, ni maelfu ya watu. Ukipika masaa yake ikifika, anza kudili na wao, si masaa mengine, ni sasa hivi, masaa imefika, deal na wao. Deal na wao. Deal na wale watu ambao wamekutatiza siku nyingi. Nimekuja kukwambia deal na wao. Tuna deal na wao. Tuna deal na wao. Nina deal na wao. Una deal na wao. Nina deal na wao.
Sitawaogopa. Baba alisema ya kwamba ametupatia roho, roho ya umanoki, ametutia roho, roho ya umanoki. Nami ninakwambia hiyo roho ya umanoki, roho ya baba, babako mwenyewe haogopi lolote, babako mwenyewe haogopi lolote. Ikiwa baba haogopi, kwa nini mwana uogope? Leo nimekuja kukwambia tunadili na wao, tunadili na wao, tunadili na wao. Bali walijificha, tunadili na wao, tunawafuata, tunaenda huko, tunaenda huko kwa mizimu yao, tunaenda huko, tunaingia huko, tunaenda huko mahali waliweka vitu zetu, tunawafuata, tunawafuata, tunavichukua, tunavichukua. Hawatakaa na vitu zetu, tunadili na deal na wao. Maandiko inasema Sisera ilipofika masaa ilishindikana. Alikuwa na magari, gari akaona gari, hii gari haliendi. Nimekuja kuambia kwamba kila mipango ambayo wamepanga kinyume na maisha yako haviendi tena. Kila mipango wamepanga vile ambavyo watakumaliza, hiyo mipango yao haiendi tena, imeshindikana, imekuwa mizito. Hiyo mipango yao imeshindikana. Hiyo mipango yao walisema ya kwamba hautaendelea, imeshindikana. Badala usiendelee, wamekuona unaendelea. Badala usiendelee, walijua ya kwamba utakufa wewe. Nami nimekuja kukuambia si wewe, ni wao watageuzwa, ni wao watakula mauti, si wewe. Walisema watoto wako hawatasoma, nimekuja kukuambia si wewe. Wewe watoto wako watasoma, wewe nyumba yako itanawiri, utanawiri, utanawiri, utaendelea, utaendelea, utafanikiwa, utaendelea, utafanikiwa, utafanikiwa. Na wakija kwa njia zako, deal na wao, deal na wao. Ni masaa tuna deal na wao. Tunakaa kwa nyumba zao wakitufanyia sarakasi, wakitufanyia mazingaumbwe ili kwamba wapate kutunasa. Leo nimekuja kukwambia kwamba walikunasa juzi, leo si wewe wa kunaswa tena. Badala wa kunase wewe, ni wewe unadili na wao. Leo ni siku ambayo walizoea kukuinamisha, leo ni siku ambayo tunaenda kuwainamisha, tunaenda kuwainamisha, tunaenda kudili na wao. Hawatakaa kwa njia zetu tena, tunaenda kuwainamisha. Walizoea kutuchezea, hawatakuchezea tena, hawatakaa kwa njia zako. Unilewe Baba amenituma, mimi ni Debora, nimeambiwa nije nikwambie twende, maana Baraka akamwambia, akaambia Debora, usipoenda na sisi hatutaenda. Leo nimekuja, watoto wa Shalom sitawaacha, watoto wa Shalom sitawaacha, wamama wa Shalom sitakuacha, mzee wa Shalom sitakuacha, nitaenda na wewe, nitaenda na wewe. Ni kwa sababu mwenyewe wamenituma nikwambie ya kwamba ashakupatia, ashakuwekea pesa zako, mali ziliwekwa zisharudi, zinarudi leo. Walioshikilia hawana uwezo, hawana uwezo, hawana mamlaka juu yako. Ndio maana Baba akanituma nije nikwambie, deal na wao, deal na wao. Tuna deal na wao leo. Leo ni siku ambayo tunamalizana na wao. Walijidai sana, wakasema ya kwamba wana uweza, wana mamlaka. Leo ni siku ambayo hiyo mikuki yao haitafanya kazi. Ile mishale ambayo wamerusha kwako siku nyingi, Baba amenituma leo, haitafanya kazi hiyo hiyo mikuki, haitafanya kazi kwako, haitaingia kwako, haitaenda. Baba amenituma nije nikwambie, hawana uwezo, hawana uwezo. Yule Sisera wako hana uwezo. Mungu amemweka mbele yako, anafadhaika, anafadhaika, anasumbuka, anasumbuka kuendelea kwako, anasumbuka, anaulizana kumeendaje. Nimekuja kukwambia wataulizana, wataulizana, lakini sasa Baba ameniambia nije nikwambie, amemuweka kwa mikono yako, amemuweka kwa mikono yako, amemuweka kwa mikono yako, amemuweka kwa mikono yako. Haendi mahali, amewekwa, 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 amewekwa. Hana makaa tena, amewekwa. Makali yake yamezimwa, makali yake yamezimwa, makali yao yamezimwa, nguvu zao zimezimwa, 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 zimezimwa. Deal na wao, deal na wao, deal na wao. Nyoka zao zimekufa. Deal na wao. You are very dangerous person. You are very dangerous person. Deal na wao. Baba amenituma nije nikwambie mahali walikuingiza hapa huko tena kimeshindikana, mikono yao imeshindikana, hawakushiki tena. Baba anawatofisha, Baba anawameweka wawe na wasiwasi. Yale magari yao, magari haiendi tena, imezimwa. Network zao imezimwa, imezimwa, imezimwa. Mwenyewe amechukua ushukani, amewazima, amewazima, amewazima na nyumba zao amewazima. Hawana mamlaka, hawana uwezo, imeshindikana. Wewe kuchukuliwa imeshindikana. Watoto wako imeshindikana, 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 imeshindikana. Ni masaa yetu tudili na wao, tudili na wao, tudili na wao, tudili na wao. Maandiko inasema Yaeli, Sisera alipoona kimeshindikana alikimbia. Alipokuwa akikimbia akaingia kwa akakutana na mama. Mama anaita Yaeli. Mama na maandiko inasema Yaeli alipomuona alikimbia, alikimbia kumulaki adui wa Israeli. Alikimbia. Watoto wa Shalom, masaa imefika. Mwenye wewe, kwa sababu ashamweka kwa mikono yako, mwenye wewe atakuletea tu, mwenye wewe atakuletea tu, atafikiria kuna usalama, kumbe mwenye wewe amesababisha udili na wao, mwenye wewe amesababisha amkuletee. Baba ndio maana ameniambia nije nikwambie, amemweka kwa mikono yako, amemweka yule mchawi, amemweka kwa mikono yako, lile jini limewekwa kwa mikono yako, amewekwa kwa mikono yako, amewekwa, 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 ili kwamba udili na yeye, deal na wao, deal na wao. Maandiko inasema Yaeli, maandiko napenda maandiko. Yaeli akaonekana mwanamke tu. Huyo mzee akaona Kienda kwa huyu mwanamke, mwanamke ni roho safi, mwanamke ni roho safi, atanionea huruma. Hakujua ya kwamba mwenye Israeli amemweka kwa mikono yao. Hakujua. Yaeli akaenda akamkaribisha. Yaeli alipomkaribisha, karibisha adui wako, karibisha adui wako ndio upate nafasi ya kudili na yeye. Karibisha adui wako, mkaribishe. Usimuone ukasema sitaki, usimuone ukampa mgongo. Hapana, mlete, mlete. Yaeli alipomuona alimleta. Yaeli alipomuona alimleta. Alipomleta alidili na yeye. Ndio maana nimekuja nikwambie kwamba walete karibu, wasongeshe karibu, ili Baba ajulikane ya kwamba amekuita. Usipowaleta karibu hawatajua makali yako. Usipowasongesha karibu hawatajua mikuki yako. Maandiko inasema yule mwanamke Yaeli akamkaribisha yule mtu, yule Sisera, maana alikuwa amekimbia kwa miguu. Alipofika akaambia Sisera, akaambia yule mama Yaeli, akamwambia kwamba nipe maji maana kifua kimekauka. Nimekuja kukuambia wale wanakimbizana na wewe wamekauka, wamekauka. Wale watu ambao wanafukuzana na wewe hawana nguvu tena, wamekauka, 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 hawana nguvu tena, wanahitaji msaada wako, wanahitaji Sisera akaitisha maji. Napenda huyu mwanamke. Mwanamke akasema, wewe shetani, nimekupata, hata maji sikupi, nakupa maziwa ya kukuambia bye bye. Yaani walicheza na wewe wakakupiga chenga. Ulikuwa uende na biashara zako ni biashara za nje, uende uchukue mali, wakakupiga chenga ukakosa kwenda, wakajua kwamba tumekamaliza. Lakini masaa imefika, mwenye wewe atakuletea, mwenye wewe atakuletea, mwenye wewe atakusongeshea, mwenye wewe atakuletea. Na anapokuletea jifanye hata huna habari, jibembeleze kwake, lakini ukiwa uko macho. Sisera alisema ya kwamba hata maji sikupi nakupa maziwa, hata maji sikupi nakupa maziwa. Na wewe nakwambia, akisema mpe maji, mpe maziwa, mletee karibu, mpe mkate, mpakie blue band, ili ya kwamba ashachoka. Kwa sababu amechoka, utajiandaa. Maandiko inasema Sisera alipoona mjamaa shalala, akasema I will show you. Akasema I will show you my power. Masaa imefika, nyumba ya Shalom. Nyumba ya Shalom, masaa imefika. Tuonyeshe maadui zetu sisi ni akina nani. Tuonyeshe maadui zetu sisi ni akina nani. Walicheza na sisi wakiona tunatoroka, walikimbizana na sisi wakaona hatuwezi tena. Wakitaka kitu wao wanakaa starehe, wanaenda vile wanataka, kiti chao ni cha kuzunguka. Wana wa Shalom, sisi watoto wa Shalom, kazi yetu ni kuinama. Leo hii nimekuja kukwambia watoto wa Shalom hatuinami tena. Watoto wa Shalom hatuinami tena, hatuinami tena. Watoto wa Shalom, leo ile umanoki tuliambiwa na ile umanoki tuliambiwa na baba, Leo ni siku ambayo tutawashow. Leo ni siku ambayo tutawaonyesha tunakaanga namna gani. Leo ni siku ambayo walizoea sisi kuinama. Leo hatuinami kwa zile ofisi tunaenda. Leo hatuinami, leo hatuinami, leo hatuinami. Badala ya sisi ni wao watainama. Tunajiandaa kuwamaliza, tunajiandaa kudili na wao. Baba amesema tunadili na wao. Baba ameniambia, Baba amenituma. Nyumba ya Shalom tunadili na wao, tunadili na wao kwa miungu yao. Walikaa kwa miungu yao. Kazi ni kwamba tulikuwa twachunguliwa, tunaangaliwa hivi. Masaa ilipofika, masaa yao ikifika, wakitaka tutumike, wanakuja, tunachunguliwa hivi, wanasema ya kwamba hapa hapa huyu hatatoka. Leo nimekuja kukwambia pale walikuweka, pale walikuweka mwenyewe wewe amesema ya kwamba si wa hapo, wewe hautakaa hapo, hapo chini. Baba amenituma nije nikwambie uko juu, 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 uko juu. Hauko hapo? No, hauko hapo, si wa hapo, wewe ni wa majuu. Ndio maana nimekwambia leo ni siku ambayo tutadili na wao, tutadili na wao, tutadili na wao. Tutawashughulikia. Walisema hatavaa kiatu kizuri, hatatembea miguu chuma. Walisema ya kwamba yeye kazi yake hawezi akavaa kiatu, akivaa kiatu au ameniomba. Leo ni siku nimekuja kukwambia kila ambacho walifanya kwa maisha yako, Baba amenipa uweza, Baba amenipa mamlaka, Baba amenituma kwako nije nigeuze na waweka upside down. Baba amenituma, Baba amenipa uweza, Baba amenipa uweza, ninaenda kugeuza upside down, naenda kuwainamisha upside down, naenda kuwainamisha upside down. Nimepewa uwezo, nimepewa mamlaka. Walisema ya kwamba hautavaa kiatu. Leo nimekuja kukwambia kiatu utavaa, kiatu utavaa, kiatu utavaa. Kuendelea utaendelea, no matter what, utafanikiwa, utafanikiwa. Nimekuja kukwambia, nimekuja ku Wewe si wa hapa, si wa hapa. Wewe watoto wa Shalom kwa hii nyumba, nyinyi si wa hapa chini. Hapana, hapana, si wa hapa. Na aliyekuweka hapa leo ni siku ambayo nimekuja na mamlaka, nitadili na yeye. Ukiambiwa ati walisema utavaa viatu kombo kombo. Nani alisema wewe ni wa kuvaa viatu kombo kombo? Nani alisema utavaa viatu kombo kombo? Viatu zenyewe hazieleweki. Nani alisema si mtoto wa Shalom, si mtoto wa mfalme? Sisi watoto wa mfalme ni watoto ambao tutajielewa. Wamesema ya kwamba hatutapanda. Nani alisema hatuwezi kaa hapa chini siku zote?
Alisema utakaa hapa siku zote? Ni nani huyo alisema hatutakaa chini siku zote? Kazi yako ni wewe. Wakitaka nini ni wewe unatafutwa, wakitaka kwenda ni wewe sapota. Leo ni siku nimekuja, si wewe, si wewe. Ati walisema ya kwamba wakitaka kulelewa watoto ni wewe unalea watoto. Ati hauna. Hapana, nimekuja kusema si wewe, hata wewe utalea wako, hata wewe utaendelea na vyako. Hautakaa kazi yako milele, hautawafanyia kazi siku zote. Hapana, hapana. Yale aliyefanya hiyo, leo ni siku nimekuja kutangaza, tunadili na yeye, tuna Leo tunadili na wao. Tumekuja tukiwa tumejihami vizuri, tumekuja tukiwa tumejiandaa vizuri. Leo ni siku ambayo tunadili na wao. Tuliwekwa maofisini, lakini badala yake hatufanyi kazi vizuri, hatufanyi kazi kwa amani kila wakati, kila wakati. Leo ni siku tumetumwa na Baba, nije nikwambie tunadili na wao. Usipofanya, usiponipa, usipofanya hivi, nitakufuta kazi. Atafutwa yeye. Mwanzo wewe kumfanyia kazi ni heshima tu umempa. Hiyo kazi si yake, ni yako wewe. Kulipwa mshahara si wewe kulipwa mshahara, ni wewe umlipe mshahara. Ndio maana Baba amenituma. Nimekuja nikiwa niko manoki, nimekuja nikiwa nimejijaza. Watoto wa Shalom leo sitawaacha vile mmekuja. Watoto wa Shalom nimekuja, Baba ameniandaa vizuri. Kule mahali ulikuwa umefikisiwa, leo nitakutoa. Maana nimeambiwa ya kwamba ni dili na wao, ni dili na wao. Pale chini walikuweka. Leo ni siku ambayo walikuzoea kuvaa viatu kombo, maana otherwise huna chochote. Wewe kazi yako unavaanga viatu kombo, na kala hata si moja, unakala tofauti za viatu, unakala tofauti tofauti, na kukitembea kwako si kiwango chao. Lakini leo nimekuja kukuambia, leo nimekuja kukuelezea, mwenye mimi amenituma, mwenye mimi amenituma, Mungu wa Israeli, yeye ameniambia, wewe si kuvaa machokorongo, wewe si wa kuvaa machokorongo, wewe hauvai vitu hivi hivi, hauvai vitu ambavyo havieleweki. Leo wewe ni siku ambayo watoto wa Shalom kitoka hapa, mnatoka mkiwa mmejipanga, mnatoka mkiwa mnajielewa. Walisema ya kwamba hamtajielewa, walisema ya kwamba tushamkoroga, walisema ya kwamba tumemalizana na yeye. Nani amesema? Baba amenituma nije niseme kwa watoto wa Shalom, nije nitangaze, no matter what, mtu aliye ambaye alikuwa anakusumbua, Baba amemweka kwa mikono yako, Baba amemweka kwa mikono yako, Baba amemwingiza kwa mikono yako, Baba amemweka kwa mikono yako. Deal na yeye, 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 deal na yeye. Ah! Wako wapi? Wako wapi? Leo ni siku ambayo tunadili na wao. Yaani leo ni siku walisema hutainuka, utakaa hivi.
Siku zote wewe kila wakati haujieleweki, haueleweki uko vipi, haueleweki umekaaje, haueleweki unaendaje, haueleweki umefinyiliwa kiwango ya kwamba huna namna. Leo nimekuja mtoto wa nyumba hii mwenyewe amenituma nije nikwambie, nani alisema huna namna? Una namna. Nani alisema una njia? Una njia, una njia, una njia ya kuinuka tena, una njia. Nimekuja kukwambia leo ni siku ambayo Sisera ajidai akaingia kwa mikono ya Yaeli. Alijua watoto wa Iache hivyo hivyo, iache vile nilikuwa nimeiweka, iache hivyo hivyo. Nani alisema? Nani alisema? Nani alisema mtoto wa Shalom utakaa kuhangaika? Nani huyu alisema? Nani alisema hautapanda juu? Kazi yako ni kushuka. Kazi yako ukitaka kupanda wanakushukisha, ukipanda juu wanafanya bidii ili ushuke, ukifika hapa juu ili uanze kukula matunda wanakushukisha, wanasema ya kwamba hautakula hiyo matunda. Leo nimekuja, leo mimi nimekuja, mimi ni Yaeli. Yaeli akachukua kikingi. Yaeli alichukua kikingi. Alipochukua kikingi akajiandaa kwa Sisera, akamgonga. Nimekuja kusema waliokuchezea leo ni siku, waliokuchezea. Ulikuwa takataka, haufai, pingirishwa, unapingirishwa ukienda, wakikuhitaji huku pingirishwa. Hivyo ndio wamekuchukulia, hivyo ndivyo wamekuweka. Lakini sasa mwenyewe amenituma nije nikwambie, nimekuja ili nikusafishe, nikwambie ya kwamba usijali, hautakwama hapa, hautaishi hapa, utakuwa salama. Maisha yako utakuwa salama. We mtoto wa Shalom utakuwa salama. Nimetumwa na Baba, nimetumwa na Baba nije nikupanguze zile vidonda ulizokuwa umepewa. Nimekuja leo nikupanguze hizo vidonda, ninakutibu hizo vidonda hapo ulipowekwa. Leo ni siku ambayo utainuliwa. Ukishainuliwa, watoto wa Shalom tunadili na wao, tunadili na wao walipo mahali walikuweka, mahali walikufiksi, tunadili na wao. Waliinuka na kuinua na kutoa chini na kupandisha na kupandisha na kupandisha. Wanaokutafuta chini hawakuoni chini tena, watakukutana na wewe. Walikuzoea chini, walizoea kukubingirisha mahali ambapo wamekuweka haupingiriki tena. Wale mahali umewekwa haupingiriki tena. Mahali wewe umeingizwa haupingiriki tena. Hata wakikutafuta haupingiriki tena. Wakitafuta kwa miungu yao hauko tena. Nimekuja kukuambia yule mtu ambaye alikuwa anakuchezea leo tuna deal naye. Sisera akaingia kwa nyumba ya Yaeli. Yaeli akasema, nitakupa maziwa, nitakupa maziwa, wewe mpumbavu ambao umetusumbua siku zote. Yaeli akachukua kikingi. Maandiko inasema alichukua kikingi akashika mkononi, akasema ya kwamba baada ya kumpatia huyu mtu maziwa, huyu mtu ameanza kung'orota, alisahau kazi yake. Nimekuja kukwambia yule mtu ambaye amekusumbua siku nyingi, masaa imefika. Mimi Yaeli, mimi Yaeli, mimi Yaeli, nimekuja, nimechukua kikingi. Mimi Yaeli nimechukua kikingi, nimeingia kwa anga yako. Mimi Yaeli, mimi Yaeli, nimeingia kwa anga yako. Mimi Yaeli, chochote kile ambacho kilikuwa kinakusumbua, mimi Yaeli nimeingia kwa anga yako. Mimi nimepanda, nimeenda na kikingi. Yule Sisera ambaye amekutatiza siku nyingi, leo ni siku ambayo tutamalizana, tutamalizana, tutamalizana. Chochote kile ambacho kinakusumbua, shika kikingi sa. Chukua kikingi sasa, chukua kikingi, tunataka kwenda. Mimi ni Debora, nimekuja niongoze Israeli, tumalizane na Sisera. Chukua kikingi sasa, ni masaa ya vita, tuwaonyeshe vile tutadili na wao. Ni masaa ya vita. Chukua kikingi sasa, chukua kikingi sasa, chukua kikingi sasa, chukua nyundo yako, chukua nyundo yako, chukua nyundo yako, chukua nyundo yako. Unasema ya kwamba leo tunamalizana na wao. Chukua nyundo yako leo, chukua nyundo yako leo. Leo ni siku ambayo tunamalizana na wao. Chukua kikingi chako, chukua kikingi chako, chukua nyundo yako. Tunaingia kwa vita, tunaingia kwa vita, tunaingia kwa vita. Tengeneza madhabahu yako. Tunaingia kwa vita. Tengeneza madhabahu yako. Tunaingia kwa vita. Tengeneza madhabahu yako. Tunaingia kwa vita, tunaingia kwa vita, tunaingia kwa vita, tunaingia kwa vita. Chukua kikingi chako, chukua nyundo sasa, chukua nyundo, tunamalizana. Chukua nyundo yako, chukua kikingi chako sasa, kuwa tayari. Alakayenta labo, rikayentele bolete, rikayentele mama, shetele bolete, rikayentele mama, lekayentele bo, shekayentele base, letele boyonte, rikayentele bo, rikayentele bo, shetele bolete, rekayentele ma, letele bo sete, shetele mama sika, rikayentele ma, letele bo, rekeyente, oletele bo sete, rikayentele mama, shetele ba, rikayentele bo se, letele bo se, rikaya mama. Leo ni siku Sisera tunamalizana. Sisera wa nyumba zetu tunamalizana. Sisera wa ndoa yetu tunamalizana. Sisera wa huduma tunamalizana leo. Leo tunadili na wao. Leo tunadili na wao. Anga imebadilika. Leo tunadili na wao. Leo tunadili na wao. Leo tunawashughulikia. Tunamalizana na wao. Tukitembea tutawaona tena. Tumewatuona siku nyingi, wametutesa siku nyingi. Leo ni siku hatuwezi kubali. Watoto wa Shalom, ni masaa ya vita, ni masaa ya vita. Nataka kukuongoza na vita, nataka kukuongoza. Uchukue mkuki wako, uchukue nyundo yako, uchukue nyundo yako, chukua kikingi chako. Ni masaa tunataka kudili na Sisera. Nitakaposema Sisera, nikisema Sisera wa nyumba yako, unampiga na nyundo. Kufa! Sisera, kufa! Sisera wa nyumba yako, kufa! Sisera wa kazi yako, kufa! Sisera wa ndoa yako, Sisera wa huduma, Sisera wa huduma, Sisera wa huduma, Sisera wa majini, wa uchawi, wa uchawi, wa huduma, wa watoto wetu. Sisera, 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 Sisera. Kuna Sisera ambaye ameshika pesa zako. Kuna Sisera ameshika pesa zetu. Amesema ya kwamba hatutaendelea. Amesema kwamba hatutafanikiwa.
Kuna watu tunataka ploti. Sisera amesimama amesema ya kwamba hatutapata ploti. Sasa huyo Sisera leo nataka chukua kikingi chako tena. Chukua kikingi, leo ni siku, ingia kwa anga tena. Ninaenda kukuongoza. Sisera wa pesa yako, Sisera wa mali yako, Sisera wa nyumba yako, Sisera, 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 Sisera. Ukijaribu kusimamisha kazi, Sisera amesimama. Amesema kwamba hutaendelea. Hii kazi haitaendelea. Kazi yako ni kukufa tu. Ukianza unagharimika, kazi from nowhere inaisha, pesa zako zinapotea. Nataka chukua kikingi tena, chukua kikingi tena, chukua kikingi tena. Wanajifanya ni marafiki, wanajifanya wanakula na wewe, lakini kumbe si marafiki. Chukua kikingi chako, chukua nyundo, chukua nyundo yako, chukua nyundo yako. Tunaenda tena, tunaenda tena. Sisera wa pesa yetu, wa ndoa yetu, ya huduma, ya huduma. Sisera, Sisera, Sisera. Walisema ya kwamba hautaendelea, watoto wako hatasoma, mtoto wako anastahili awe ameenda mbali sana, nyumba yako unatakana uwe una drive, lakini wamekuzuia wakashika pesa zako. Ukipanga mipango ili uendelee, wanageuza hiyo mipango, wewe huwezi ukaendelea. Ile hamu ulikuwa nayo ya kuendelea unapata kwamba inapotea. Huyo ni Sisera ambaye anakuandama ili kukufilisi. Hebu chukua kikingi chako tena. Leo ni siku ambayo huyo Sisera tunadili na yeye. Tunataka kumalizana na huyo Sisera. Kwa nyumba zetu hawatatuchezea. Hebu twende kwa anga tena. Hebu ingia, chukua kikingi, chukua kikingi, chukua kikingi chako, chukua nyundo, chukua nyundo, chukua mkuki, chukua, twende, chukua hiyo mishale. Tunataka kuwafuata. Usiogope, niko na wewe. Twende Sisera, Sisera wa nyumba yako, wa watoto, wa mzee wako. Sisera, Sisera, Sisera. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Tumeshika wachawi wao, tumeshika wachawi wao sasa, tumeshika uchawi wao, tumeshika uchawi wao, tumeshika uchawi wao, tumeshika uchawi wao, nimeshika uchawi wao. Hapo mahali wamejificha, nimeingia leo, nimeingia leo, nimeingia leo. Twende na wewe, twende na wewe. Chukua kikingi, chukua mkuki, chukua nyundo yako, twende Sara. Uchawi, uganga, uganga, umaskini, umaskini. Sasa watoto wa Shalom, angalia vile Mungu amekuja. Kuna vitu watu wanainuliwa sasa. Angalia kila mtu mali yake, angalia inakuja, vitu ambazo zilikuwa zimeshika.
Watisha sana, watisha sana Mungu, watisha. Nimeambiwa tumekuja kupiganiwa. Kuna wingu, kuna malaika, kuna watu wametumwa, wamekuja kutupigania. Nimeambiwa ni tusiogope. Nimeambiwa tusiogope. Nimeambiwa tusiogope. Watoto wa Shalom, tusiogope. Ah! Twende kwa anga. Mwambie Mungu vile unataka, maana tumeambiwa amekuja. Amekuja kutupigania. Twende. Ingia na yeye. Enda na yeye. Ingia, enda. Enda, amekuja. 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 We mama ambao umeonewa, mwenye mtetezi wako amekuja. Mtetezi amekuja. Mtetezi amekuja. Mtetezi amekuja. We mwenye umeonewa, mtetezi amekuja. Leo unapiganiwa. Leo unatetewa. Leo unapiganiwa. Mungu, fanya vile unataka. Fanya vile unataka kwa hao watu. Fanya vile unataka we Mungu. Fanya vile unataka. Fanya vile wewe mwenyewe vile unataka. Fanya vile unataka. Ndio hawa nimekuachia. Mungu washughulikie. Fanya vile unataka. Mungu fanya. Mungu washughulikie. Fanya vile unataka. Fanya vile unataka. Fanya vile unataka Baba. Fanya vile unataka. Fanya vile unataka wewe. Fanya vile unataka Orebo.
Sadaka yako, chukua sadaka yako, kimbia nayo kwa madhabahu. Ile sadaka ambayo unasema ya kwamba Mungu, hii sadaka yangu leo, wale watu wameniandama siku nyingi, leo tunamalizana. Chukua sadaka yako ya kuwamaliza. Chukua hiyo sadaka umalizane na wao. Chukua hiyo sadaka yako. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu, hii sadaka yangu leo ninamalizana na wao. Leo ninadili na wao. Hii sadaka yangu leo ninamalizana na wao. Wale watu ambao wanakula pesa yangu, tunamalizana na wao. Fanya haraka, twenda mbio. Enda kwa hiyo anga, usinyamaze. Usiache kuomba. Ingia kwa anga tu twende. Ingia kwa hiyo anga. Twende na hiyo anga. Kimbia tu mbio na sadaka yako. Kimbia mbio na hiyo sadaka. Sema leo tunamalizana. Leo tunamalizana na wao. Hey. Kuna wale ambao wameshika pesa yako. Kuna wale wamesema ya kwamba hautaendelea, wamesimama kwa njia zako. Leo unamalizana na wao. Toa sadaka. Weka sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia na sadaka yako, sema ya kwamba tunamalizana kwa njia zangu, mnaondoka. Njoo tu na sadaka yako. Kimbia na sadaka yako. Kimbia na sadaka yako. Kimbia na sadaka yako. Malizana na wao. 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 Deal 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 na wao. Usichoke. Deal na wao. Baba amekupatia backup. Mungu amekupa backup. Tumepewa backup. Deal na wao. Hey. Hey. Deal na wao. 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 Deal na wao sasa. Deal na wao sasa. Katika jina la Yesu. Oh. Rikaya mama. Shentalabo. Riko yentele base. Letele bosi telema. Rikaya mama. Shikalemo lete. Rikaya mama se. Oh letelema. Rikaya nteleba. Oh yeah. Niletee huyo coordinator wa strategic. Kuna kitu nimeona. Kuna kitu nimeona. Unajaribu kupanda. Sisera amesimama mbele. Amesema ya kwamba hautapanda. Amesema ya kwamba hutafaulu. Sisera amesema ya kwamba hutaendelea. Na leo ni siku ambayo nimekuja kama Debora. Nimekuja kama Debora nikwambia kwamba wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Nimekuja kukwambia Sisera amewekwa kwa mikono yako. Sisera amewekwa kwa mikono yako. Wamesema hautapanda. Sasa kama nabii leo nataka nikupandishe. Utakapopanda hizi stairs, utakapokuwa ukipanda, utakapokuwa ukipanda hapo, utakapokuwa ukipanda, hautazuiliwa tena. Hautazuiliwa tena. Hamutazuiliwa tena. Watoto wa Shalom, hamutazuiliwa tena. Kama ni kwenda, leo ni siku ya kwenda. Wanaosumbuliwa na wewe, tunadili na wao. Tunadili na wao. Tunadili na wao. Wale ambao wanawasumbua, tunadili na wao. Leo ni siku ambayo nimekuja na mamlaka. Ninawasaka kwa anga. Ninawasaka kwa anga. Ninakuja na mamlaka. Ninawasaka kwa anga. Nimekuja baba, nataka upande. Utakapokuwa ukipanda hizi stairs, hizi stairs utakapokuwa ukipanda, hivyo ndivyo unaenda kupanda. Kazi yako haitashuka, pesa yako baba haitashuka. Nimeweka mamlaka, nimeweka ufanisi mbele yako, ninakuongoza. Ingia kwa baraka zako, ingia kwa ufanisi. Wewe si kwa kuhangaika, wewe si wa kushindwa. Panda uende baba, inuka uende, enda ng'ang'ana. Sisera yuko, nimemalizana naye. Enda, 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 Sema hutapata pesa. Walisema ya kwamba kwa nyumba yako itakuwa ni mikosi baada ya mkosi. Wamesema ya kwamba kwa kazi yako ni kesi baada ya kesi nyingine. Ukimaliza hii imekungojea. Sasa leo nimekuja, nimepakwa mafuta na mfalme wa amani. Nimepakwa mafuta na babako aliye juu. Ameniambia kwamba nije nikueleze. Sasa kila mahali unakoenda, nimesimama kwa njia yako. Mimi kama Debora nimesimama kwa njia yako. Mimi kama Debora nimeamua kukushika mkono. Mimi kama Debora wako nimekuja kushika mkono. Mahali ambapo walisema hutaendelea, nimekuja kukushika mkono. Walisema hutafanikiwa, nimekuja kushika mkono. Nikwambie ya kwamba leo ni siku ambayo utainuka, hautakwama, utainuka, utainuka, hautakwama, hautakwama. Nyumba ya Shalom hatutakwama. Nyumba ya Shalom hatutakwama, hatutakwama. Ah! Walisema hakuna mtu atakaye kushika mkono, hakuna mtu atakaye kuonyesha upendo. Wakasema ya kwamba nimeweka machungu kwako, nimeweka machungu kwako. Leo nimekuja kama nabii, leo nimekuja kama mtumishi wa Mungu, nikwambie ya kwamba mahali walisema hautaendelea, nimekuja kama nabii, nimekuja kukwambia kwamba nitasimama na wewe, nitaenda na wewe kila mahali tutakapokuwa ukienda, nitaenda na wewe, nitakushikilia. Mishale inayorushwa na wewe haitakupata. Nimekufunika, nimekufunika. Mimi kama nabii nimekushikilia. Mimi kama nabii hautakwama, hautakwama. Walisema ya kwamba hautaolewa, walisema ya kwamba hautaendelea. Mimi kama nabii nimekuja, utaendelea. Nimekuja, utafanikiwa. Mahali walikufinyilia leo, leo nakutoa. Sehemu hii, sehemu hii, angalia vile Mungu anawapenda. Angalia vile Mungu amekuja. Angalia kupiganua vile kunakuja. Angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo. Pokea! Angalia, angalia, angalia vile mmependelewa na Mungu. Angalia vile ametuma. Angalia ameachilia. Angalia ameachilia. Na achilia ndio hiyo. Wingu la kukuprotect, wingu la kukulinda. Utafanikiwa, utapiganiwa. Pokea! Watu wanapiganiwa. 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 Ah! Kuna kitu hapa mama. Kuna kitu nimepewa hapa. Kuna baraka nimepewa hapa. Kuna vitu nimeachiliwa hapa kwa mkono. Na ni nzito. Ni nzito. Kuna vitu nimepewa hapa. Kama unaweza ukanisaidia. Chukua hii sehemu yako mama, sehemu ya nyumba yako, sehemu ya watoto wako. Chukua ndio hiyo, sehemu ya watoto wenu, vitu za watoto wenu, vitu za nyumba yenu. Angalia nimepewa, angalia nimepewa, angalia nawaregeshea. Pokea! Kuna neema ya pesa nimepewa hapa. Ayaya. Kuna neema ya pesa nimepewa hapa. Nimepewa neema ya pesa. Nimepewa upako wa mafuta. Nimepewa mafuta hapa. Nimepewa kibali cha mtu hapa. Nimepewa mafuta hapa. Angalia naachilia. Angalia nani yako tayari? Naachilia ndio. Pokea!
Kuna kitu ulikuwa unatafuta na umeambiwa kuna kitu unataka. Kwa hii upako ambao nimepewa na Mungu, njoo, njoo uchukue. Njoo uchukue. Njoo uchukue. Niletee huyo ushers huko nyuma. Wewe umekuja kwa sababu umetaka. Ndio hiyo naachilia. Pokea! Chukua kila kitu ulikuwa unatamani. Niletee huyo ushers. Niletee huyo kijana. Kwa sababu umetamani. Kwa sababu umetamani kile kimekufunga. Leo ndakufungua. Ninafungua miguu yako. Walisema hutaendelea. Sasa leo ni mwisho. Sasa leo ni mwisho. Njoo. Debora anakuita. Njoo. Njoo mlete. Njoo mlete. Debora ndio huyo. Njoo. Baraka alimwambia Debora, usipoenda na mimi, mimi siendi. Na leo mimi leo Baraka, leo Debora nimekuja. Debora nimekuja nikwambie ya kwamba Sisera ako kwa mikono yako, twende na kupeleka, utashinda na kuweka kwa mikono yako. Nimekuwekea kwa mikono yako, wapige, wanyoroshe wanaopigana na wewe, wafanyie kazi, deal na wao kisawasawa. Watoto wa Shalom, ni masaa tunataka kudeal na wao. Utakaa hapo, utakaa hapo. Huyu si wako. Na mimi Debora, huyu Baraka si wako. Nimekuja kukutoa Baraka. Baraka na kung'oa na kutoa katikati yao. Huyu vile anatolewa katikati yao, hivyo ndivyo watu wote tunatolewa katikati yao. Tunaachiliwa leo na kupiga na moto. Achilie Sisera, tumemalizana naye leo. Tuna deal na Sisera, hatakaa katikati yetu kwa jina la Yesu. Kile kitu ulikuwa unatamani, sasa leo angalia, angalia, ndio hiyo. Angalia napewa, angalia napewa, angalia napewa, angalia napewa, angalia napewa, nakupa. Wale watu ambao mko huku juu, angalia, angalia vile Mungu anafanya. Angalia ile neema nimepewa na Baba. Angalia ni vile neema nimepewa na Baba. Angalia, naachilia upako juu yenu, naachilia upako juu yenu, naachilia upako juu yenu. Pokea kile kitu kinazuia anga yenu ili kwamba msipate pesa. Leo nimekishika mateka. Ninasafisha anga zenu, ninaachilia moto, ninaachilia baraka kwenu, baraka zenu, pesa zenu ndio hiyo. Angalia, naachilia. Pokea. Tunatoka mahali hapa, tunavalishwa wingu la utukufu. Kuna kitu nasikia nimevalishwa kofia nyingine. Kuna kitu nimevalishwa. Kuna kofia naona nimevalishwa, kofia ya kifalme. Kuna kitu nimevalishwa hapa, kitu cha kifalme hivi kama nyota. Mungu ameniambia kwamba kuna nyota za watu hapa zilikuwa zimeshikwa na mashetani, zilikuwa zimeshikwa na madevil worshiper. Nyota yako ilikuwa imechukulia watoto wako, wakasema ya kwamba hiyo nyota haitafanikiwa. Sasa leo nimepewa mamlaka kwa sababu tushadili na wao. Hiyo nyota nimepewa uweza. Baba ameniambia kwamba Nitakapoongea kwa maisha yenu, hiyo nyota inarudi. Chochote kile nitasema kwa maisha yako kitafanyika. Kile kitu nimeambiwa na Baba nitasema kwa maisha yako, na Baba atafuatilia, ataitimiza. Nami nasema hivi, nyota ya watoto wako naachilia, baraka zako naachilia, kuendelea naachilia, ufanisi naachilia, naachilia, naachilia. Kuna kitu, kuna kofia ya kifalme inatembea. Kuna kofia ya kifalme inatembea. Kofia ya kifalme inatembea. Kofia ya kifalme inatembea kwa nyumba. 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 Kofia ya kifalme, kofia ya kifalme, kofia ya kuendelea, kofia ya kifalme. Yani hautakwama. Maana ya kofia ya kifalme, hautakwama, hautakwama wewe, hautakwama. Kofia ya kifalme, angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo, inashukia mtu, inashukia mtu, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rikaya ndele bose, ndele bo, rikaya mama, lintele bobosika, rikaya mama, lintele mama, rikaya ndele. Kuna neema mahali ambapo kulikuwa wamesema kwamba hautapita. Ile mashimo walikuwa wamekuchimbia, wakakuingiza, wakasema kwamba umeonewa. Kila mahali, kila wakati umeonewa. Kila kona umeonewa tu. Hakuna kona unaenda ukapata amani. Maneno ni mengi, mambo unapata imeachiliwa ni mengi sana ya kukuchafulia jina. Baba amenituma, ameachilia neema kwa hii nyumba. Hiyo jina lako linasafishika. Hiyo jina lako linasafishika. Waisraeli Sisera alipokufa, Israeli ilipewa heshima. Hata nyinyi nasema ya kwamba Sisera, kwa sababu tumemalizana na wao, tumemalizana na wale watu ambao walikuwa wanatusumbua siku nyingi. Sisera tushamalizana na yeye, tushafunika Sisera. Sasa jina jipya linakuja, jina jipya linakuja, jina jipya linakuja. Angalia jina linakuja, angalia jina linakuja, jina linakuja, jina la kubarikiwa, jina la kuendelea. Angalia ndio hiyo, angalia ndio hiyo. Naachilia waliocheza na wewe, itawakosti, itawakosti. Waliokudunisha wakasema hutaendelea, itawakosti, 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 itawakosti. Kilio chako, ile maombi umeomba yamefika, yamefika, yamefika. Maombi yako uliyoomba yamefika. Mungu ametumana, Mungu ametumana ili kwamba upiganiwe. Mungu ametumana ili kwamba upiganiwe, uondolewe kwa aibu. Kiti cha aibu nimekutoa leo, kiti cha aibu nimekutoa leo, nimekutoa leo. Mahali pa kuidharauliwa nimekutoa leo.
Kiti ya machozi, nimekutoa leo, nimekutoa leo, nimekutoa leo. Msaidie tu, lazima avuke ile mstari ulivutiwa, ile mstari walikufutia, ile mstari walichora wakasema utakwama hapo. Leo ninakuvukisha, utafanikiwa mama, utaendelea, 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 utaendelea. Wewe ni mama wa mataifa. Kuna wamama katika nyumba hii hamuna watoto. Baba ameniambia, baba ameniambia, wale wamama ambao hamuna watoto na mnataka watoto, neema ya watoto imeshuka, neema ya watoto imeshuka, neema ya watoto imeshuka. Kile kilikuwa kimefunga tumbo zenu leo vinakatika, leo vinakatika, leo vinakatika. Wale wamama ambao mnataka watoto, angalia neema ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo, angalia neema ndio hiyo. Pokea! Mungu akupatie tamani ya moyo wako. Mungu akupe tamani ya moyo wako. Nimekupa amani. Moyo wako uwe na amani. Hutajiuliza maswali, umejiuliza maswali vya kutosha. Baba ameniambia, amekuja na jawabu lako. Ukitoka hapa, toka hapo ukijua Hana, Mungu amesikia kilio chako. You will never be the same again. Nimebariki uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Watu wanatembelewa na Mungu. Watu wanatembelewa na Mungu. Kama kuna mtu ako karibu na wewe anahitaji msaada, naomba mniletee tu ili kwamba niwasaidie. Huyo mama ana roho ya uchungu sana. Huyu mama ana roho ya uchungu sana. Nimekuleta kwa madhabahu ya Mungu. Wacha hii madhabahu ikupiganie. Hii madhabahu ikupiganie. Roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Toka! Toka kabisa, achia maisha yake. Achia maisha yake. Toka uchungu. Toka uchungu. Toka uchungu. Toka uchungu. Toka uchungu. Toka uchungu. Toka kabisa. Kwenda kabisa. Mtoto wangu, nakupa amani. Nakupatia amani. Nakupa amani mtoto wangu. Roho ya uchungu, umeugua vya kutosha. Kwenda kabisa. Ondoka kwa maisha yake. Wacha kabisa. Wacha kabisa. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Amri, amri, amri. Sikia amri. Amri. Achia maisha yake kabisa. Mtoto wangu awe na amani. Amepiganiwa na Mungu. Mtoto wangu uwe na amani. Moyo wako uwe na amani. Umepiganiwa na babako aliye juu. Hutasumbuka tena. Machungu yako imechukuliwa na Mungu. Kwa jina la Yesu. Uwe na amani. Kwa jina la Yesu. Uwe na amani. Mwanangu, umepiganiwa na mwenyewe wewe.
Uchungu wote toka! Kwenda. Kwenda kabisa. Achia maisha yake. Awe na amani. Awe na amani. Hata lia tena. Kwenda kabisa. Achia maisha yake. Enda kabisa. Ni amri, amri. Pole pole. Kwenda kabisa. Wacha sadaka zako. Mtoto wangu, uwe na amani. Babako amekupigania. Kwa na moyo mkuu, moyo mkuu wa amani. Pokea moyo mkuu wa kupiganiwa na Mungu. You will never be the same again. Wewe ni mwanamke shujaa. Wanawake wengi watakuja kwako kiwaelezea ukuu wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Wewe si maskini tena. Nimekufungulia kazi. Kazi ndio hiyo. Nimekutuma kazi. Nimekutuma kazi, nikupatia pesa zako zilizokuwa zimefungwa. Leo nakufunguliwa. Roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Ah ah! Enda, enda, enda. Roho ya umaskini. Enda, enda. Kwenda kabisa. Never come back. Huyu mama ni tajiri. Kwa jina la Yesu. Hatutakaa maisha ya kuhangaika tena. Mungu akanituma nije nikwambie, tutadili na wao. Tutadili na wao. Na ukitoka mahali hapa, toka ukijua yule mtu alikuwa anakusumbua, ushamalizana na yeye. Hayuko mbele yako tena. Tembea ukijielewa, hakuna chochote ambacho kinakusumbua kitakachosimama mbele yako kukuzuia, kwa jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kuambia siku ya leo, mwezi wa 7 tukimaliza, tumedili na wao. Sisera ambaye amekunyanyasa siku nyingi, kwako hayuko tena. Hayuko tena. Watakutafuta kwa network yao, hawatakupata. Hawatakupata. Wewe umeenda kiwango kingine. Wacha nikwambie, watakapokuwa waking'ang'ana na wewe tena, itawakosti. Sisera alidili ashughulika na wana wa Israeli kuwachukia na kutaka kuwapiga, amewapiga siku nyingi. Lakini siku ilipofika, siku yake ilipowadia, ilimkosti. Sisera alipata wa kumalizana naye. Na leo najua ya kwamba katika maisha yako ushamalizana na Sisera aliyekuwa anakusumbua. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Nimefurahi kukaa pamoja nanyi. Nimefurahi kuwa na ushirika na nyinyi siku ya leo. Mungu aliye juu akaweze kuwabariki sana. Ninapomalizia, unapotoka katika ibada hii, nenda ukijua mimi kama mama yako, mimi kama nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, enda ukijua kwamba ninakupenda. Ninawapenda sana watoto wangu. Mungu awabariki sana.